Mgombea mwenza kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu ameahidi kutatua matatizo ya migogoro ya ardhi iliyopo mkoani Tanga iwapo wananchi watakipa ridhaa kuongoza katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Samia amesema hayo katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika wilaya ya Mkinga mkoani humo na kuahidi kutatua migogoro yote kwa kupima mashamba na viwanja nchi nzima. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala.
Katika ziara ya kampeni wilaya za mkoa wa Tanga, Samia Suluhu amekuwa akisimamishwa barabarani na wananchi na kutolea maelezo ilani ya CCM na baadaye kuomba kura kuongoza katika awamu ya tano ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia anasema iwapo wananchi wataipa ridhaa kuongoza katika kipindi kijacho, atahakikisha tatizo la migogoro ya ardhi baina ya wakulima na wafugaji inamalizika mara moja.
Changamoto nyingine ni migogoro ya ardhi hapa kwenu Mkinga. Kwa upande wa migogoro ya ardhi, ilani yetu inasema tutapima vijiji vyote vya Tanzania, waelewe mipaka yao, lakini pia na mipaka ya vijiji jirani katika wilaya jirani. Lakini mbali na hilo, tutakachofanya chengine ni kupima maeneo ya wafugaji na maeneo ya wakulima. Lengo ni kuepusha ugomvi baina ya wakulima na wafugaji. Haina haja Tanzania kuuana kwa sababu ya ardhi. Kwa hiyo awamu ya tano tumejipanga kulifanyia kazi hilo.
Hata hivyo, naibu waziri wa ardhi Ummy Mwalimu pamoja na aliyekuwa mbunge wa Kagera Assumpta Mshana ni kati ya viongozi walioshiriki katika mkutano huo.
Sio kwamba amewekwa kwa sababu ni mwanamke. Mama Samia Suluhu Hassan anazo sifa na vigezo vyote vya kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mwanamke msomi, anayo elimu ya kutosha, lakini ana uzoefu katika serikali zetu zote mbili.
Ngoja tuambizane ukweli, kama nyinyi watu wa Tanga wazuri, mtu akitia maji leo kuwa Muislamu, jioni anakuwa imamu. Lowassa asubuhi alitoa maji kuwa Chadema, jioni akapigwa kadi ya kuwa namba 1 kwenda Ikulu. Nataka nimwambie huo ni usanii. Ikulu hatupeleki mtu ambaye sio mwaminifu, tunapeleka mtu tuliyempima, tunayejua kwamba huyu tukimpeleka ataongoza taifa kwa amani. CCM oye!
Samia Suluhu amehutubia katika mikutano 6 katika mkoa wa Tanga na wilaya zake pamoja na kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa lengo la kuongoza katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Nikiripoti kutoka Tanga, mimi ni Joseph Mpangala.